Muungano huo wa wafanyabiashara ukiongozwa na mwenyekiti wake Herman Kasili unalalamikia hasara ambayo wafanyabiashara wanapitia huku bidhaa zao zikiharibika kutokana na maandamano ambayo yalishuhudiwa juma jana na hii leo, huku wasafirishaji wakihofia kuvamiwa.
So na kuna watu wanaumia na kutembea vibaya sana. So ninaomba kwamba Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga, tafadhali, kwa niaba ya biashara, unajua katika sehemu hizi sisi ndio the gateway ya East and Central Africa ya biashara. Mali yetu yote ya kutoka ng'ambo inapitia katika port ya Mombasa, na kutoka hiyo mali inaenda Uganda, hiyo mali inaenda Uganda, hiyo mali inaenda Southern Sudan, inaenda Rwanda, Burundi na DRC Congo.
Kasili hata hivyo amesema huenda biashara baina ya taifa la Kenya na nchi zingine za Afrika Mashariki zikaathirika kutokana na maandamano hayo, hali anayodai huenda ikaathiri shilingi ya Kenya.
Haya maandamano si mazuri, yameathiri sana wanabiashara. Wanabiashara wanapoteza mali yao. Ukiangalia kama mama mboga, tuseme kama maandamano yanaenda masiku 3, nyanya zake hizo zote zenye amenunua na amefungia hapa ataenda hasara because itafanya nini? Itaharibika. So hii maandamano inaguza mwananchi wa kawaida.
Kwa upande mwingine, amemtaka Rais William Ruto kusikia sauti ya wananchi wa kawaida badala ya kupuuza, akisema mwananchi wa chini ndio anapitia hali ngumu ya maisha.
Na budget zingine ilete budget ya kuonyesha kwamba mnaweza kujenga nyumba alafu muuzie hao, si waanze iwe ni kama mortgage kwao, si ati wewe muende mkate pesa umelazimisha mtu akatiwe pesa, na hiyo haikubaliki. Angalia vipengele katika finance bill yenye imekataliwa na mwananchi, hebu irekebishe na hiyo finance bill irejeshwe na itapitishwa kwa haraka. So hivyo ndivyo nataka kusema kwamba rais wetu tusikize, Raila Odinga tusikize, na pia naomba Mheshimiwa Raila Odinga usiwe unaleta maandamano ni kwa sababu unataka nusu mkate. Kwa sababu wewe unataka upewe nini? Uleta mabadiliko kwa sababu tunataka maisha ya mwananchi wa kawaida.
Nikiripotia Tvmagharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.